Wa waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016. Waraka unabainisha majukumu ya wadau wote ikiwa ni pamoja na kuzingatia maelekezo ili kupata kibali cha mchango wa aina yote ile. 2, licha ya waraka huo wazingatie matamko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo mwaka 2023 ambayo pamoja na mambo mengine inatamka kuwa serikali itahakikisha kuwa elimu ya awali, msingi na sekondari inatolewa bila ada katika mfumo wa umma. 3, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe wakuu wa shule zote wanatekeleza maelekezo haya ya serikali ili watoto wote wa Tanzania wapate fursa kujiunga na masomo bila kikwazo cha gharama za michango. Swala hili lizingatiwe pia wakati wa udahili na wanafunzi, nako pia jambo hili lizingatie. Vile vile udahili wa wanafunzi wa kidato cha 5 nako pia lizingatiwe. Na 4, mamlaka ya serikali za mitaa, wazazi, walezi, jamii na wadau wote wa elimu wahakikishe kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa wanajiunga na shule na asiwepo mwanafunzi atakayekosa fursa ya masomo kwa sababu ya michango holela. Michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa katika sekta ya sanaa, utamaduni na michezo. Hii imechagizwa na jitihada za serikali ya awamu ya 6 kwa kuendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba sekta hiyo muhimu hasa kwa vijana inakuwa na tija na mafanikio makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama mtakumbuka, tarehe 14 Januari 2025 Shirikisho la soka barani Afrika lilitangaza kuahirisha michuano ya wachezaji wa ndani wa mataifa ya Afrika CHAN ambayo sasa itafanyika mwezi Agosti mwaka huu wa 2025. Uamuzi huo kwa upande mmoja unatupa sisi wa Tanzania nafasi ya kujiandaa vizuri zaidi kwenye mashindano kwa kuandaa miundombinu inayoweza kustahili kutumika kwenye mashindano hayo. Lakini vile vile inatupa nafasi kuhamasisha umma kujitangaza zaidi kwenye masoko ya utalii, uandaaji wa timu yetu ya taifa, na kwa upande mwingine kuvipa nafasi zaidi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kujipanga kikamilifu kupokea wageni kutoka mataifa mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miundombinu, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa viwanja vya michezo ikiwemo kiwanja cha Arusha ambacho kwa sasa imefikia 26%. Lakini vile vile jana tumeshuhudia tarehe 13 Februari 2025 serikali ikiingia makubaliano ya kimkataba na kampuni ya Limota SPA ya nchini Italy kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa kisasa hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika sekta ya michezo. Nitumie nafasi hii kupongeza kwa dhati kabisa kwa wanamichezo wote walioshiriki katika mashindano mbalimbali kitaifa na kimataifa na kuliletea heshima taifa letu kama ifuatavyo. Nianze na kumpongeza mwanariadha Magdalena Shauri kwa kuibuka tena kidedea katika mashindano ya the Second Military All African Games yaliyofanyika nchini Nigeria na mbio za Shenzhen zilizofanyika nchini China. Lakini vile vile nampongeza Alphonce Simbu kwa kuibuka tena kidedea katika mashindano ya mbio za Second Military All Africa Games yaliyofanyika Nigeria, pia kwa kuibuka kuwa mshindi wa 4 kwenye mbio za Valencia nchini Hispania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa masumbwi ninampongeza bondia Halima Vunjabei kwa kumpiga kwa knockout bondia Songul Ayten, raia wa Uturuki anaishi Ujerumani. Pambano hilo la ubingwa wa mabara WPF lilifanyika Novemba 23, 2024 nchini Ujerumani. Mheshimiwa Spika, pia natoa pongezi kwa bondia Kennedy Ayo kwa kumshinda bondia Ismat Gulvey, raia wa Azerbaijan. Ushindi huo aliupata katika pambano la kimataifa lililofanyika tarehe 13 Disemba 2024 nchini Urusi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mpira wa miguu nianze kwa kuipongeza timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON Under 17. Kadhalika timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON Under 20.
Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naipongeza timu ya wanawake Twiga Star kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya wanawake Afrika WAFCON. Licha ya hayo, naipongeza timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN na michuano ya mataifa Afrika AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze pia timu ya JKT Queens kwa kuwa mabingwa mashindano ya CAF ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 yanayofahamika Girls Integrated Football Tournament. Mheshimiwa Naibu Spika, ushiriki wa vilabu vyetu kwa mashindano ya kimataifa. Awali ya yote niwapongeze viongozi wa TFF pamoja na Bodi ya Ligi Tanzania na wadau wa michezo kwa jitihada kubwa wanazozifanya za usimamizi mzuri wa ligi na mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla hapa nchini. Nirudie kuwapongeza sana viongozi na wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini kwa ushiriki wao wa kuimarisha vilabu vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na jitihada hizo, Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu limeitangaza Ligi Kuu ya Tanzania kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika na kuwa ya 57 duniani kwa mwaka 2024. Na kwa nafasi hiyo ligi yetu imepanda kwa nafasi mbili zaidi kutoka nafasi ya 6 mwaka 2023 ikizipiku ligi za Afrika Kusini na Tunisia. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa napongeza vilabu vyetu Da Young Africans Sports Club na Simba Sports Club kwa kumaliza hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa Afrika na shirikisho. Naipongeza sana Simba Sports Club kwa kuingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Naitakia kila la heri timu ya Simba Sports na mafanikio katika hatua inayofuata. Watanzania tunalisubiri kwa hamu kombe la ubingwa wa shirikisho hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia naipongeza Da Young Africans Sports Club kwa kuendelea kukonga mioyo ya Watanzania kwa kuonyesha umahiri katika mashindano mbalimbali. Kadhalika nawapongeza wanachama na mashabiki wote wa timu hiyo kwa kutimiza miaka 90 tangu kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie. Asiwezi kurudia kwa sababu nimepongeza vilabu vyote. Nimalizie